Waandishi wa habari pale kwangu. Nasema nani ameiba? Yule mama ameweza kuweka watoto kabatini kama mwaka iliyopita 2024. Ndio nikapana nikaona sasa amezidi. Huyu mama tumuondoe tu hapa bana. Mama Samia tunamwomba huyu mama aondoke. Aiondoke tu hapa. Hatutaki manyanyaso. Wote si ni wazazi. Wote si ni wazazi, tuna uchungu. Huyu mama aondoke. Aondoke huyu mama.
Waligani mtazamaji wa Global TV, hii ni simu ya dharura kutokea Oldadai ya Arumeru mkoani Arusha, na hii habari inahusiana na taarifa zinazodhaniwa kwamba ni za ukatili kuhusiana na binti wa kazi alikuwa anafanya kazi nyumbani kwa mama anayefahamika kwa jina la Mama Malaika hapa maeneo ya Oldadai Mtarakwani, na kikubwa inaelezwa kwamba mtoto huyo aliruka ukuta na kwenda kituo cha polisi kulalamikia manyanyaso na mateso anayoyapata katika nyumba hii, lakini majirani wakatueleza kwamba historia ya anayelalamikiwa miaka 5 iliyopita alishakutwa na kadhia kama hii ya kuwafungia watoto kwenye makabati, kuwachoma na pasi na kuwapiga, hali iliyopelekea kufunguliwa kesi na akawa amehukumiwa. Lakini hilo limejirudia tena baada ya kurudi uraiani, kama hapa ambavyo mtoto mwenyewe anaeleza, lakini pia na mashuhuda ambao ni majirani wanavyosema.
Ongea kwa nguvu. Twende.
Kwa majina yangu naitwa Getruda, nikuja mwezi wa 8 kabla sijaja akatuma hela 50,000, akatuma na nauli. Nilivyokuja hapa nikakaa kama mwezi mmoja, akaniambia mwezi wa 9 akaniambia nimemtumia bibi yako 30, 20 ndio akaninunulia malapa, akaninunulia na nanili. Ila mwezi wa 10 akaniambia tu nimemtumia bibi yako 30, 20 amebaki nayo. Mwezi wa 11 hajanipa, mwezi wa 12 hajanipa. Alafu na chakula ananipa nanili, akijisikia, asiponisikia anipi, ananipiga.
Huko ndani mpo wangapi?
Tupo watatu, mimi na mtoto wake na yeye.
Wenzako wapo? Kwa hiyo mateso gani ambayo ulikuwa unayapata mle ndani?
Ni chakula anipi, naweza nikala kwa siku mara moja nikalala. Kama nimekula asubuhi au mchana naweza nikalalia hicho hicho chakula.
Kwa hiyo leo ilikuwaje hadi ukatoroka?
Leo walivyoondoka na mimi ndio nikapanda juu ya banda la kuku nikatoka ili nipate msaada.
Kwa hiyo ndani kuna nani umemwachia?
Ndani sijamwacha mtu yoyote.
Nyumbani kabisa ni wapi?
Iwalanje Mbeya.
Mbeya.
Ndio.
Kwa hiyo unachohitaji ni nini?
Labda masharti,
Nahitaji nisaidiwe nirudishe nyumbani. Maana nakaa na bibi, bibi mwenyewe hana hata msaada, bado nikamsaidia bibi yangu.
Labda mna masharti yote anayokuambia.
Masharti yani nikimwambia nataka kurudi nyumbani ananipiga, muda mwingine ananikaba, naniambia ndio unajipata ujasiri gani wa kuniambia mimi nataka kurudi nyumbani kwenu.
Labda hujawahi kuona kitu tofauti, labda imani ya kishirikina chochote huko ndani.
Hapana, sijawahi ona.
Na ndugu zako labda ulishaongea nao kwenye simu, walishakupa nafasi ya kuongea?
Toka nije sijawahi ongea na ndugu, na simu alishanipokonya.
Kutoka nje ilikuwaje? Mbona ulikuwa huonekani nje?
Kutoka nje, yani nikitoka, nikiingia ndani au nikitoka kwa mama yake akiwa amesafiri, na arudishe usiku. Nikirudisha usiku nikiingia sitoki tena nje.
Ulikuwa unakatazwa?
Nabaki humo ndani.
Ulikuwa unakatazwa mwenyewe ulikuwa hupendi kutoka?
Ananikataza hata huku nyuma, yani anataka nikae tu mbele huko. Nyuma hataki nije huku kwenye migomba, anasema usije huku nyuma. Nilivyotoka nikawa na nanili, nimeenda na napita na baba naulizia kituo cha polisi ni wapi, wananionyesha, ndio nikawa na nanili, nikafika sehemu nikakuta kina mama, huyo mama aliyojieleza, nikakuta wapo kwenye mkutano, nikagonga hivyo nigonga, wakaniambia una shida gani, nikawaambia nataka na ni msaada kituo cha polisi.
Ulikwenda polisi kawaje baada ya kufika polisi?
Nilivyoenda polisi ndio polisi akachukua hatua ya kuja hapa ili tumpate huyu mama. Ndio tumefika hapa tumegonga, sijui hayupo. Maana nilivyotoroka sijamuacha hapa.
Kwa majina yangu naitwa Godson Zebedayo Laiza, mwenyekiti wa kitongoji cha Mapera. Huyu mama ameshakuwa na tabia kama hizi hizi, sio leo, na maana ni mazoea anayo. Kwa hiyo mimi natamani kwamba asiendelee kuishi kwenye kitongoji changu, labda serikali iamue Impeleke inakotaka, kwa sababu mimi simuhitaji na majirani hawamuhitaji.
Kwa nini unasema hivyo?
Kwa sababu ya tabia zake mbaya ya kuwanyanyasa watoto wa wenzake bila kujua kwamba mtoto ana baba yake na ana mama yake. Haswa huyu mtoto ambaye ni yatima, ana baba wala mama.
Ilikuwaje huko nyuma?
Ilikuwa nyuma anawang'ata watoto wengine, alafu anawachoma na pasi na kuwafungia wengine kabatini. Na ana kanisa tulichukua hatua, na baada alishahukumiwa na serikali zaidi ya miaka kama 7 na kuachiliwa. Sijui kwa nini ameachiliwa, maana nafikiri mimi hakutimiza kifungo. Alafu polisi wanamkamata, wanakamatwa, anahukumiwa, wanamwachia wao. Sasa anataka wananchi wafanye nini? Labda serikali waambie wananchi wafanye kitu wanachotaka. Kwa sababu mimi siji kulinda nyumba za watu. Mimi sio mwenyekiti wa kulinda nyumba za watu. Kuwatetea watu watoe maamuzi, wapitishe. Na huyu anaonekana kwamba hafai kwenye jamii.
Kitu gani watu wanasubiria kifanyike?
Wanangojwa yeye akamatwe au wafanye wanachotaka. Maana mimi naondoka, maana nimetoka kwanza msibani, nimechoka.
Majina yangu naitwa Elisifa William Molel.
Mkazi wa wapi?
Mkazi wa Oldadai, kitongoji cha Mapera.
Kilichotokea nini?
Kilichotokea, huyu hapa, huyu mama ni jirani yangu. Mimi nimesikia kelele za watu, kuja hapa nikaambiwa kuna mtoto ameruka ukuta. Ndio tukawa tunamhoji mtoto, akasema anateswa usiku, anafanya kazi, hapewi chakula kwa muda. Akiomba kwenda nyumbani, hapewi kwenda nyumbani. Nikakumbuka tena kumbukumbu ya miaka kama 7 iliyopita. Kuna watoto wengine walitolewa huku ndani. Walikuwa kama misukule, na ndio maana watu wanahisi huyu mama anafuga misukule, lakini si kweli. Ni kwamba ana ile tabia tu labda ya ukorofi ya kuwatesa watoto na kutowapa muda wa kuoga na kupumzika. Kwa hiyo wale watoto wanapofanya kazi kupitiliza wanaonekana kama ni misukule, lakini si kwamba ni misukule. Lakini pia kipindi kile alisema yule mtoto alivyoruka ukuta, baadaye akatoa taarifa akasema kuna mwingine kafungiwa kabatini, amechomwa, hawezi kutembea. Na kweli baadaye yule mtoto alikuja kutolewa, alikuwa na vidonda mwili mzima, alioza. Askari wakaja wakamchukua na huyo mama, na baadaye nadhani yule mama alichukuliwa sheria.
Leo baada ya kufika hapa sasa mmefanya nini kama majirani na wananchi kwa ujumla?
Sisi baada ya kufika hapa ndio tumetoa taarifa hivyo, kama unavyomuona mwenyekiti wa kitongoji yupo, lakini pia mwenyekiti wa kijiji yupo, lakini pia yupo askari jamii wa kata nafikiri.
Shughuli za huyu mama ni zipi?
Mimi kuanzia alivyohamia hapa ni shughuli zake ni anatengeneza keki na kusambaza kwenye supermarket. Sijui shughuli nyingine. Kanisa kwa maana kwamba
Anasema na kanisa ndani ya nyumba yake.
Siwezi kujua hilo. Tunapopita nje unaona kwa mbali kuna jengo lenye msalaba, lakini hatuelewi kwa sababu huyu mama hakuna mtu yote anayeingia ndani ya nyumba yake wala ndani ya geti lake. Na kwa sasa hana ushirikiano na majirani. Inawezekana kutokana na nini? Na haya mambo yanayojitokeza.
Unanyanyasa wafanyakazi. Mbona na kwake wanyanyasi? Wanafungia kabatini. Wanapiga, wanachoma na pasi. Chakula hali. Hao watoto bwana haja hata hapo kwangu. Mimi mwenyewe mke wangu hajabarikiwa kupata mtoto, nitamweka hapo kwangu.
Tunaondoka eneo hili huku jeshi la polisi likiwa bado halijatoa taarifa yoyote juu ya kukamatwa ama kuhitajika kwa mtuhumiwa huyu. Wakati tumejaribu kumtafuta pia yeye anayetuhumiwa Malaika azungumze, lakini juhudi hazijazaa matunda, kwa sababu hapa kama unavyoona nyumbani watu wametaka mlango ufunguliwe angalau azungumze, lakini imekuwa sio bahati, mlango haujafunguliwa na mawasiliano yake bado tunaendelea kuyatafuta. Weka komenti yako hapo chini kistaarabu. Mimi ni mwandishi msomi, naitwa Kurumba Lebabas.
Welcome.